Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yaani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe katika studio bora kabisa kwa lengo la kuambizana na haswa kujuzana kunako habari njema ambazo zinaendelea kuwa kuripotiwa siku baada ya siku kutokana na dawa hii ya kiboko ambayo bila shaka watu wanaweza kuitazama kwa namna ilivyo. Kiboko kila siku inaleta ladha, lakini pia watu wanaripoti ripoti ilikuwa bora na natija inapatikana siku baada ya siku. Tuna Daktari Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tuko naye hapa kwenda kutujuza kwa kina, tunaanza uchambuzi wa moja kwa moja yaliyomo ndani katika hii kiboko mujarabu na haswa katika utendaji katika maisha na afya ya huyu mwanadamu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri. Muda huu ni kwa ajili ya salamu kwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia oda au ofa ya kiboko mujarab.
Naam. Naam.
Zimebaki 6 tu katika watu 50.
Allahu akbar. Naam, naam, kama alivyomsikia Dr.
Tayib,
Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali anaeleza wazi, baki nafasi sita tu za watu ambao kwenye ile ofa wale watu 50 iweze kuwa imemalizika na rasmi sasa iingie katika utaratibu wa kiofisi. Maana yake sasa baada ya hapo, baada ya watu sita hawa utaipata kwa gharama ya kiofisi. Kwa hivyo mimi nikwambie tu unayo fursa sasa katika watu sita, nawe uwe ni mmoja wapo katika watu hao, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali, tulitazama kiboko mujarabu kwa namna ilivyo, tulitazama kwa dondoo kabisa namna ambavyo inaweza kushughulika na baadhi ya majambo.
yalla yalla. Sahih sahih. Sahih
Sasa nataka tuanzie hapa, nataka tuone sasa, je, katika uomu wa mjumuiko wa kupatikana kwa kiboko mujarabu pamoja na kuna viambata ambao madaktari walioambatana naye, je, wanadamu wenye mitihani, tukaona kuna watu wana maradhi ya mifupa, kuna watu wana maradhi ya moyo, presha za kupanda na kushuka, lakini pia kuna watu wana maradhi ya ini, figo, lakini pia uchawi, mwili kuwaka moto na mfano wa maradhi mengine mengi kabisa ambayo yanashughulika na swala zima la hii kiboko.
sahih. Sahih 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 sahih. Naam naam.
Swali langu litaanzia hapa kwa watu ambao wana maradhi ya kuwa na shida katika mifupa yao, lakini pia na mfumo mzima wa utembeaji wa damu katika miili yao umeharibika au una shida.
Sahih sahih. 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 Naam.
Je, ni kwa namna gani kiboko hii inaweza kwenda kuondosha mashaka haya tena kwa utendaji ulio mkubwa na kuimarisha mishipa au mifupa ya huyu mwanadamu ili aweze kuwa salama kabisa? Je, nini kimo ndani yake ili watu waweze kuvuna mazuri yaliyomo ndani ya kiboko?
Tayib. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tunapoitazama kiboko mujarrab, jurriba miraran wasaha, maana yake imefanyiwa majaribio mara nyingi sana na ikaleta natija, na ndio maana tunasimama hapa kwa ufahari wa hali ya juu kuinadi na kuielezea jamii ili iweze kuipata kiboko mujarabu, nayo iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Yallah. Naam. Sah. Naam. Naam. Tayeb. Naam.
Miongoni mwa mambo ya msingi kabisa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani ya kiboko mujarab, hii ni ibtalu sihir, ina uwezo wa kubatilisha batilisha machawi ya aina mbalimbali.
Yallah. Naam. Yallah.
Kwa maana kuna watu wana maradhi lakini asli ya maradhi yao ni uchawi.
Naam.
Kiboko mujarabu anafanya hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yani anategua tegua yale matego ya kichawi ambayo watu wametegewa katika mazingira kama haya.
Yallah.
Ni jambo kubwa sana hili.
Tayeb.
Sasa nakuja katika kulijibu swali lako. Tunapotazama hapa katika skrini yetu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, utaona kiboko imeambatana na viambata vya aina nne.
Yallah. Naam.
Kwa maana kuna hii kiboko iliyokuwa kubwa kabisa hii bombadia, lakini kadhalika kuna hii ya unga ambayo hii ni maalum kwa ajili ya kufukiza, lakini kuna hii maalum hii liquid kwa ajili ya maji hii ya kuoga, lakini kadhalika kuna hii ya mafuta kwa ajili ya kupakaa mwili mzima.
Naam. Naam.
Nimwambie tu ndugu yetu anayetufuatilia, hapa ndio penye mafanikio makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Sasa swali lako, inawezaje hii kiboko kuwasaidia wale watu wenye matatizo ya mifupa na hata kwa wale ambao mifumo ya damu katika miili yao haiendi vizuri?
Vizuri.
Ni kwa sababu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani pamoja na ndugu zetu ambayo wanaitufuatilia, tufahamu katika kiboko mmoja katika mimea saba iliyotengeneza dawa hii ya kiboko baada ya tafiti ni mmea unaoitwa Mariamia au almirimia.
Naam.
Katika hali za namna mirimia ni mmoja katika mmea maalum. Huu mmea unayouona jinsi unavyouona, huu ndio unaitwa almirimia.
Naam. Yallah.
Umeuona jinsi ulivyo? Huu ni mmea mmoja katika mimea saba iliyotengeneza dawa ya kiboko.
Nauona vizuri kabisa kiboko.
Kiboko hii ambayo imeambatana na asali, kiboko hii ambayo bila shaka ni ya unga, kiboko hii bila shaka ni ya maji, na kiboko hii bila shaka ni ya mafuta. Mmoja katika mmea ambao uliotengeneza kiboko hii ni huu almirimia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ukawa mirimia?
Yallah.
Kimaarifa tunasema tustakhdamu fi tibbi al-ashabi sini, lakini kadhalika mti huu almirimia bila shaka umetumika sana katika masala mazima ya kitiba na hasa katika tafiti zilizoanzia katika ardhi ya China.
Ya Allah.
Watu wamefanya tafiti zilizokuwa kubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Walladhi irtabata bitahsini hashashati al'idham, ikabaini ya kwamba mti huu au mmea huu ambao unaitwa almirimia, ambao ni mmoja katika mimea iliyojumuika katika dawa hii ya kiboko, ni mujarabu sana kwa ajili ya wale ambao wana matatizo ya kusagika sagika kwa mifupa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah.
Na hili al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, sisi tumefanya tafiti katika mmea huu takriban na tukafanya majaribio takriban majaribio 36 kupitia mmea huu almirimia kwa matatizo ya watu ambao wenye tatizo la yani kupasuka pasuka kwa mifupa, na alhamdulillah 80% tumefaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah. Ya Allah. Au kusagika.
Kwa hiyo nawe unayetufuatilia hii kiboko, kama una mashaka ya mifupa pamoja na matatizo mengine, lakini pia mashaka ya mifupa, kiboko ni mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mujarabu.
Kwa nini?
Ya Allah.
Kwa kuwa mmea huu ambao umeuona hapa katika skrini yetu, ambao ni mmea muhimu sana katika kutibia maradhi ya mifupa. Kwa nini unatibu maradhi ya mifupa?
Mifupa.
Hadha huwa sual. Hili ndio swali la msingi ambalo bila shaka linahitaji majibu yaliyokwenda shule biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah. Shule.
Ni kwa sababu kuna mambo yafuatayo. Mmea huu Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia una vitu vinavyoitwa hamdu sulfanolic B. Kwa maana kuna aina ya asidi inaitwa sulfanolic B ambayo imo ndani ya mmea huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wal magnesium, na madini ya magnesium inapatikana katika mmea huu.
Magnesium.
Bila shaka kiboko mujarrab ni dawa mujarabu sana kwa ajili ya mashakili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sana.
Sasa nataka nije kidogo tutazame hii hamdu sulfanolic B. Kwa maana hii asidi ambayo inaitwa sulfanolic B, je, hii inafanya nini? Ili kadhalika tuwaambie watu ile ofa ya watu 50 wamebakia watu 6 tu. Hivyo na wewe ambaye unataka kuona ubora wa dawa hii, fanya haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Zishasafiri zingine tayari sasa hivi zipo katika ardhi ya Amerika, tayari kuna watu washaanza kutumia.
Ya Allah. Kutumia.
Lakini kadhalika zipo zilizokwenda katika ardhi ya Uingereza, kuna watu tayari wanaanza kutumia.
Ya Allah.
Kuna zilizopo katika ardhi ya Somalia, kuna watu wanaanza kutumia.
Ya Allah.
Kuna zilizokwenda katika ardhi ya Kenya, wapo watu sasa hivi katika matumizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Matumizi. Na jana tu tumetoka kuzituma za kwenda Uholanzi.
Mashallah, Allahu akbar. Kwa hiyo na wewe sasa kama unataka, zimebaki ni ofa tu za watu 6.
6
Baada ya hao watu 6, basi wewe itabidi uzipate kwa bei halisi kabisa ya ofisini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ofisini.
Sasa hii hamdu sulfanolika bi, je, ina nini katika mazingira kama haya? Kwanza ni nini? Kimaarifa tunasema huwa murakkabun mudadun liloxid wa muzilun liljudhuri lharra wa huwa aghna murakkibi biolojia nashita.
Ya Allah.
Wataalamu wanasema ya kwamba aina ya asidi hii inaitwa sulfanolic B, wanasema ni mjumuiko wa vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevijalia katika mmea huu, vina nafasi bora kabisa ya kuweza kuondosha sumu katika mwili wa mwanadamu.
Ya Allah.
Yani hata wewe ambao umeambatana na masumu mengi sana, ukitumia kiboko mujarrab biidhnillah, mwili utatoa sumu zote biidhnillah, utabaki imara kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ina uwezo wa kuua vile vimelea ambavyo vinaweza kuleta kansa, wa huwa aghna murakkibi biolojia nashita. Lakini kadhalika mmea huu Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia ni katika mimea ambayo imetambulika kibaiolojia ya kwamba ina nafasi nzuri ya kurejesha afya katika mwili wa mwanadamu katika hali ya namna hiyo. Sasa basi, nini faida au kazi za hamdu sulfanolika B? Kwa maana kazi za hii asidi ambayo inaitwa sulfanolika B, Ambayo bila shaka kazi zake ni nini, ili twende tukaone ubora wa dawa hii ambayo inayoitwa Kiboko Mujarab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mujarabu.
Miongoni mwa kazi zake, hamdu salfa yanolika bi huwa zibalu ljudhuri lharra. Jambo la msingi kwamba ina uwezo mzuri kabisa ya kuweza kuvimaliza na kuondosha vimelea ambavyo vina tabia ya kuua tishu na hivyo kusababisha athari na mashakili ya kansa katika mwili wa mwanadamu.
Mwanadamu.
Lau utapata dawa hii, pamoja na kubatilisha mauchawi yanayokusibu ewe ndugu yangu, pia unaunusuru mwili wako kutokana na athari ya vimelea vya kansa katika hali ya aina moja ama nyingine. Ndio maana wanaojua maana walikimbilia haraka sana katika ile ofa. Zimebaki za watu sita, nawe jitahidi kuwa mmoja katika watu sita. Hivi sasa nafikiri baada ya masaa mawili tunawezekana tukawa tumemaliza hiyo ofa katika hali za namna hiyo.
Tukiwa tumemaliza ofa.
Lakini kadhalika miongoni mwa kazi za msingi za asili hii asalfa ya nolikabi lahu taathirun fi tazizi durati damawiya, yani kwa kuwa mmea huu ambao pia ni mmoja katika mjumuiko wa vilivyotengeneza dawa ya kiboko, basi kadhalika ina nafasi bora ya kuweza kutengeneza mfumo wa mzunguko wa damu katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwanadamu.
Wewe ambaye damu haiendi vizuri, unapoteza utendaji wa tendo la ndoa kwa sababu mfumo wa damu hauko sawa, lakini unapoteza ladha katika tendo la ndoa kwa sababu mfumo wa damu hauko sawa, lakini kadhalika mwili unachoka sana kwa sababu mfumo wa damu hauko sawa.
Hauko sawa.
Basi lau kama utapata fursa ya kuitumia Kiboko Mujarab, hii pia inatengeneza mifumo ya damu, yaani mzunguko wa damu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa hali rukud, lakini kadhalika na kufungua fungua ile mishipa iliyoziba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ziba.
Wa qanawati tajrif, na hata zile sehemu ambazo zimetuama baadhi ya chembe chembe zilizokufa ambazo zinaweza kuanzisha kansa na kuleta athari. Wa taf'ili dhammanat, lakini kadhalika na kufanya mwili ufanye kazi zake katika utaratibu ambao uliokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Si nyingine bali ni Kiboko Mujarab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kiboko mujarab.
Lakini kama hilo halitoshi, kwa kuwa ndani ya Kiboko Mujarab kuna mmea ambao unaitwa almirimia, ambaye mmea huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala una aina ya asili inaitwa hamdu salfa ya nolika bi, maana yake yustakhdam bishaklin asasiyi liilaji saktati dimaghia. Kwa hali ya namna hii, kwa maana kwa uwepo wa asidi hii katika mjumuiko wa mimea iliyotengeneza dawa hii ya Kiboko Mujarab, basi hii ni mujarabu sana kwa ajili ya kutibia matatizo ya stroke ya ubongo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ubongo. Ya Allah.
Kuna watu wamepata shoki ya ubongo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani ya hii Kiboko Mujarab kuna mmea unaitwa almirimia, ambayo bila shaka una aina ya asili inaitwa salfa ya nolika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah.
Hiyo ni mujarab kwako wewe ambaye una mashaka ya stroke ya ubongo kwa au shoki ya ubongo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini shoki ya ubongo ambayo imetokana na nini? Annajimati an rukudi dami alladhi yasuddu khututa at-tul, yani hii inayotokana na kubloki au kuziba kwa baadhi ya mishipa, mishipa ambayo inayopeleka damu katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu, hali ambayo ikapelekea ikablock sasa mishipa, damu ikawa inaenda chini ya kiwango, hivyo mtu akapata madhara katika hali za namna hii.
Chini ya kiwango.
Wewe ambaye unataka damu iende vizuri katika ubongo wako biidhnillah, Kiboko Mujarab ni mujarabu sana kwa ajili yako. Kimaarifa al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, yani damu katika ubongo wa mwanadamu kwa siku inatakiwa ipite lita 1000 yaumian, yani kila siku katika zile njia za ubongo damu inatakiwa ipite takriban katika kiwango kisichopungua lita 1000 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah. Kila siku. Ubongo. Lita 1000.
Wa illa, lakini kama itapita chini ya hapo, takasala dimaghu an adai amalihi, hii itapelekea ubongo utashindwa kufanya kazi zake kwa utaratibu ambao ulikuwa sawa sawa. Ndio huyu mwanadamu ataanza kupatwa na mambo yafuatayo. Na kama itaacha kwenda katika ubongo takriban kwa muda wa dakika 3 mpaka dakika 4, huyu mtu atapata na vitu vinavyoitwa alghaibuba, atakuwa na vibrate, mwili mzima unatikisika sana, na hii ni hatari. Kama itadumu katika mazingira kama hayo, inaweza ikapelekea kufa khalaya dimaghia, chembe.
Chembe zile zinazopatikana katika ubongo wa huyu mwanadamu, na zikifa hizo na wewe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo ili kunusurika na mashaka haya kwa idhini yake Allah, Mwenyezi Mungu akakuwekea katika ardhi hii kuna mmea ambao unaitwa almirimia, ambao ni mmoja katika mjumuiko wa mimea iliyotengeneza kiboko mujarab biidhnillah subhanahu.
Ya Allah, kiboko mujarabu. Ya Allah.
Bado unasubiri nini ewe ndugu yangu? Fanya haraka ujipatie kiboko mujarab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa na mashaka, mishipa yao ya damu imeblock, imeziba, kwa hiyo damu inakuwa inakwenda chini ya kiwango.
Chini ya kiwango.
Lakini kadhalika kama hilo halitoshi, kwa kuwa damu itakuwa inakwenda chini ya kiwango au inakwenda hovyo hovyo, maana yake inaweza kutengeneza vitu vinavyoitwa atanmilu fil jismi. Atanmilu fil jismi wal atraf ni huyu mtu kuwa mwili wake unapata ganzi, na hata mikono pamoja na miguu inakuwa inaripoti tukio la ganzi sana katika mazingira kama haya.
Yeah.
Hii ni ishara ya dhahiri na ya wazi kabisa, inawezekana mtu huyu ana shida na mushkil wa damu haitembei vizuri katika mazingira kama haya. Hivyo kiboko mujarab ni mujarab sana kwa ajili ya kusuluhu mashaka haya, ili damu iweze kutembea vizuri, ganzi iweze kukuacha uwe katika hali ambayo ilikuwa sawa sawa kabisa.
Na hapo Saidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali unaweza kuona watu wengi wamekuwa wakiripotiwa sana kupata na ganzi ya mikono, lakini pia miguu na baadhi pia maeneo katika sehemu ya miili yao, na hii ni sababu kama namna ambavyo tulivyosikia inatokana na damu kutokwenda vizuri katika utaratibu wake, na haswa pia kina mama wajawazito wengi huripoti ganzi katika hali za namna hii.
Hali hiyo sahihi kabisa. Na hii ni kwa sababu miongoni mwa kina mama wajawazito wapo ambao ule ujauzito wao unakwenda kuegemea katika sehemu ambayo inaitwa alwaridi. Alwarid ni mshipa ambao unaorejesha damu katika moyo, ili damu ipelekwe katika mapafu ifanyiwe tasfia ikasafishwe mahala hapo. Sasa kama ujauzito umegandamiza katika kale kamshipa ni hatari sana. Ndio utaona huyu mwanamama anakuwa anapoteza fahamu kwa baadhi ya nyakati, na baada ya kujifungua mwili unapata ganzi mwili mzima katika mazingira kama haya. Mwenyezi Mungu awanusuru. Kiboko mujarab ndio suluhisho ya mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika wadhufu wa alamu tashannuj. Lakini kadhalika kuna watu ambao kwa kuwa miili yao damu haiendi vizuri, basi miili yao itakuwa dhaifu katika kupambana na maradhi, lakini na watu hao watakuwa na maumivu katika sehemu za misuli.
Ya Allah.
Ndio mbavu zinaweza kuwa zinabana sana, kifua kinabana sana, lakini na mfano wa hayo. Lau kama utajiona katika mazingira kama haya, kiboko mujarab ni mujarab sana, kwa sababu inategua tegua machawi, lakini kadhalika inakutibia na madhara hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Awil fashli lharaki, au kuna watu ambao wana tatizo la fashlul haraki, kwa maana kuparalyze.
Ya Allah.
Kuna watu wamepooza. Sababu ya kupooza kwao zipo sababu nyingi sana, lakini miongoni mwao ni kuto kutembea damu katika utaratibu uliokuwa mzuri na kubadilika kwa mapigo ya moyo ghafla katika hali za namna hiyo. Lau kama ewe ndugu yangu utapata fursa ya kujipatia kiboko mujarab, wakati inategua matego ya kichawi yaliyo katika mwili wako, pia inatengeneza mfumo wa damu unakuwa mzuri, hivyo unanusurika na mashakili mengi yakiwemo masala ya stroke au kupooza au kuparalyze biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa inhirafu alfami wal ain, lakini kadhalika na hata kwa yule ambaye bila shaka ana tatizo la maradhi ya kiharusi. Maana kuna tatizo la ugonjwa wa kupooza ni kitu kingine na kiharusi ni kitu kingine.
Ni kitu kingine.
Tunapozungumza kiharusi maana yake ni inhiraful fami wal aini, maana yake ni jicho pamoja na mdomo kwenda upande.
Upande
Hiyo inaitwa kiharusi na sio kuparalyze.
paralyze
Isipokuwa ni miongoni pia mwa dalili zinazoonyesha kiharusi na kuparalyze, huwa wanakuwa tauamani, kwa maana ni pacha hawa, wanatembea kwa karibu zaidi.
kwa karibu, manake
Yani maana yake ukimwona mtu anapata kiharusi
rahisi sana sana kupata stroke.
ni rahisi zaidi kupata kistroke katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia katika tafiti tulizozifanya, lakini kadhalika majaribio ambayo yaliyofanyika yakaleta natija kupitia katika dawa hii kiboko mujarab, ambao ni mjumuiko wa mimea saba biidhnillah subhanahu.
7
Ina power, ina nguvu, ina utendaji wa hali ya aina yake biidhnillah. Sasa ofa zimebakia sita, na nawaonea huruma sana ndugu zangu, ofa zimebaki sita.
6 tu 6.
Katika ofa ya watu 50 wamebakia watu 6 tu. Kisha baada ya hao watu 6 inshallah itarejea katika utaratibu sasa rasmi hasa wa bei ya ofisini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Utaratibu rasmi
Inshallah biidhnillah, hii ni moja katika mmea huu. Tutakuja kuona mimea mingine ambayo ipo ndani ya Kiboko Mujarab na utendaji wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wake
Kimbilia sana Kiboko Mujarab, ndio habari ya mjini. Kiboko Mujarab ndio habari ambayo bila shaka sasa hivi ipo inayo sahihi sahihi kabisa biidhnillah subhanahu.
imechukua hatamu kwenye dunia. Ala.
Unaanzaje kuikosa? Tegua tegua machawi yanayokudhuru kwa kutumia Kiboko Mujarab.
Kiboko Mujarab.
Tibia maradhi kwa kutumia Kiboko Mujarab biidhnillah.
Kiboko Mujarabu.
Utashukuru na utasema na kushukuruni mashekh zangu, nilikuwa katika hali mbaya, sasa Mola kanijalia kupitia sababu ya Kiboko Mujarab.
Naam, Kiboko Mujarab ndo habari ya mjini. Mimi nikwambie tu nafasi zilizobaki ni nafasi 6 pekee ambazo bila shaka nawe unaweza ukawa miongoni mwa watu hao. Na kwa bahati mbaya kila watu wanapopata taarifa ya Kiboko wanazidi kuzinduka au kuchangamkia fursa. Watu 6 tu pekee ndo waliobakia. Kwa maana yake sasa ukifanya masahara mpaka ifikapo saa 6 saa 7 huenda katika wale watu 6 usiwepo katika wale ambao waliokusudiwa. Hivyo pata clip hii tu basi, tumia nafasi ya kipekee ambayo inaweza kukufanya ukaweza ukapata japo mkiwa kwako mujarabu ambao bila shaka utakwenda kubainisha, utakwenda kuondosha madhara, maradhi, lakini pia na vimelea ambavyo vinaweza kusababisha kupelekea kansa katika mwili wako na maradhi ambayo yanaweza kawa ni miongoni maradhi nyemelezi yanaweza yakaondoka, mambo yakawa katika hali iliyokuwa nzuri. Kumbuka Kiboko Mujarab kama namna ambavyo unavyoiona hii inashughulika katika mambo makubwa mengi sana. Kwanza, kutegua masala mazima ya uchawi. Jambo la pili, ina uwezo mzuri sana wa kuondosha madhara au vimelea vya maradhi ya kansa katika mwili na afya ya huyu mwanadamu. Lakini pia inakumsaidia mtu ambaye ana viashiria vya kupata maradhi ya kuparalyze au kustroke, au mtu akishapata paralyze kabisa, maradhi hayo yuko nayo. Hii dawa ya Kiboko Mujarab ina nafasi bora sana kuweza kurejesha katika afya iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia sikwambia watu ambao wana maradhi ya maradhi ya ini, maradhi ya figo zao zinakuwa tayari zimejaa maji au zinaelekea kufeli katika hali za namna hiyo, basi Kiboko Mujarab ina nafasi bora sana ya kuweza kuimarisha katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia kumbuka watu ambao wanaripoti sana maumivu katika mifupa yao, wanaripoti maumivu ya mgongo, watu ambao wanaripoti mwili kuwaka moto, lakini pia ganzi katika mwili na damu kutokwenda vizuri, basi Kiboko Mujarab ndiyo habari ya mjini. Dunia sasa inaizungumzia Kiboko Mujarab. Je, wewe ni nani ambaye usioweza kupata na wewe pia ukapata fursa kwenda kujua ukubwa na ubora na namna ambavyo utendaji wa Kiboko Mujarab? Tumia nafasi hii sasa kuweza kutumia Kiboko Mujarab ili uwe miongoni mwa watu ambao watakaomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema nami nimetumia, nami nimeripoti afya yangu ikiimarika siku baada ya siku. Nini cha kufanya? Ni kuwasiliana na Dr. Said na Sheikh Yusuf Al-Ghazali, kuweza kuwasiliana naye kupitia namba unazoziona hapo, ili uweze kuwasiliana moja kwa moja, akusikiliza, kushauri na kupa mwongozo wa nini unaweza kufanya ili uweze kuipata Kiboko Mujarab tena katika hii ofa ya watu 6 ambao waliobakia.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.